Maana yake nilikuwa na mgonjwa tena baba. Nimeweka simu hapo, wakaja wakatufunguza kwamba hivi tumeamua kwamba tumpeleke baba kwa kuwa nazidi babu, nazidi kuzidiwa tu.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea mkoani Shinyanga na ripoti hii ni maalum kwa ajili ya ratiba ya mazishi ya aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa na mbunge wa jimbo la Ushetu Elias John Kwandikwa. Ratiba inaonyesha tarehe 6 ataagwa Karimjee na zoezi hili litaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Katika salamu pia atakuwepo Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, Waziri Mkuu atakuwepo, Spika wa Bunge na mbunge mwakilishi atakuwepo. Lakini zoezi hili kwa sababu ni zoezi la kijeshi, atakuwepo mkuu wa majeshi ya ulinzi miongoni mwa watu ambao wataanza kutoa salamu za rambirambi. Tarehe 7 Agosti ambayo siku ya Jumamosi watatoa heshima za mwisho huko Kibaha mkoa wa Pwani. Tarehe 8 ni siku ya Jumapili ambapo mwili utasafirishwa kwa helikopta kutokea Dar es Salaam, utafika majira ya saa 6 mchana mkoa wa Shinyanga, Kahama. Ratiba inavyoonyesha utashuka nyumbani kwao Butibu ambako pia ni wilaya ya Kahama, halmashauri ya Ushetu. Tarehe 9 ratiba ya mazishi itaanza saa 7 hadi saa 9 alasiri. Na hapa Kahama tumezungumza na mama mzazi wa Elias Kwandikwa, maana ilibidi atafute mtaalamu kwa ajili ya kuwaweka sawa wazazi kwa ajili ya kuwafikishia taarifa hii. Jina langu ni Malongo Mbeho.
Mimi mzazi wake naitwa Frola Andrea. Pokea jana muda kama wa saa 2:30 hivi. Lakini usiku inatokea naona vijana kama wana kwamba hivi tumfiche kwanza bibi. Mimi nikafahamu tu. Maana yake nilikuwa na mgonjwa tena baba. Nimeweka simu hapo, wakaja wakatufunguza kwamba hivi tumeamua kwamba tumpeleke baba kwa kuwa nazidi babu, nazidi kuzidiwa tu. Fungasha fungasha baba, mama, bibi sasa tuende. Wanakuja kutuchukua. Kina Clementi. Ndio walipotoka vijana nikaanza kushika shika simu ya baba na ya kwangu, ikawa haionekani. Kwa kuwa nisikia yale kwamba hivi tunawasemesha huko, anasema bado nahangaika. Mimi nikajua tu kwamba hao vijana mbona wameficha na simu tena, wamesema jiandae tuende na wewe, wewe tukakupitisha kwa dada pale kwa shangazi, ukakae karibu babu tumpeleke hospitali. Pamoja wanifanyia siri hiyo kwamba nisifahamu. Nilipoangalia tu simu hazipo. Hivyo nikuja kuficha simu nikajua. Nikajua huenda ni basi. Nikaendelea kujikaza mpaka sasa.
Ni kijana wako wangapi?
Kijana wangu wa pili. Alizaliwa mwaka 65 mwezi wa kwanza, na kama nakumbuka tarehe 14. Kama nakumbuka hivyo, kama nimetofautisha, kinakumbuka kama ni hivyo. Mtoto wa pili mwaka 65 mwezi wa kwanza tarehe 14. Amebaki watatu. Wa kiume tu, nilikuwa na watoto 4. Wa tumboni. Amezaliwa leo hapa hospitali yetu ya zamani na babu huyo amesomea hapo hapo. Kama unaelekea Burungu ukifika njia panda, umewahi kufika?
Kule kule Ushetu.
Yaani Ushetu tu. Ndo amezaliwa hapo kijana wangu yule. Mzee si alikuwa anafundisha. Tulikuwa tumehamia. Wakati najifungua huyo tulikuwa Kigoma. Marehemu. Wote wawili na kaka yake. Wote ni wa Kigoma Kigoma. Naona alikuwa naona baba atasumbuka. Mimba ikikuwa nanileta nyumbani Mpunze, panaitwa Mpunze. Ndio maana nimejifungulia karibu watoto wawili hapo Loa.
Wakati wa kusoma wameanzia Mbogwe huko, tukawa tumerudi Mbogwe. Zaidi zaidi huku Chambo panaitwa ni Ushetu tu. Wameanza anza tu labda nani walikuwa bado wadogo. Shule hasa wameanzia Chambo huko. Kawa mzee amehamishiwa huko kwenda kufungua shule ya Chambo. Ndio. Namwombea, nazidi kumwombea mwanangu mema kwa Mungu. Makao yake yawe mazuri tu. Mungu amweke pema peponi. Amina.